Unajua Amiri, maisha misukule yamekuwa kama ndoto mbaya kwetu. Tumejawa na hofu kila siku.
Nashindwa kuelewa Omari. Mzee Ubwa sijui katufunga na uchawi wa aina gani, lakini lazima tuhakikishe tunaondoka hapa.
Yatupasa kuondoka, ijapokuwa sio kirahisi hivyo kama tunavyofikiria. Ni kazi ngumu kujinasua katika himaya ya mzee Ubwa.
Ndiyo Omari, lakini hatuwezi kubaki hapa milele. Tunahitaji kuondoka katika kifungo hiki.
Nikodoleni macho tu, hamwezi kutoka hapa. Mimi ni mfalme wa wachawi na nyie ni mali yangu,
Tunataka kujua ukweli. Ni sababu ipi imefanya mpaka umetufungia kifungo hichi?
hamjui chochote. Mnachotakiwa kujua ni jambo moja tu, hamtaweza kutoka hapa. Ninyi nyote ni mali yangu mimi.
Usipotuambia ukweli, tutavunja kifungo hichi. Tunakuahidi tutatoka.
Yeah. Haya, haraka mwende shamba.
Uchawi wake ni mzito, lakini kuna njia ya kumshinda.
Ndiyo Omari, tunaweza kumshinda mzee Ubwa. Kuna siri nilisikia mle ndani tunamokaa, kuna mzee kawekwa msukule. Tunaweza tukamfuata yule mzee akatupa siri ya uchawi wa mzee Ubwa.
Hiyo ndio njia yetu sahihi. Amiri, tufanye utafiti juu ya hilo.
Lazima tuwe makini. Mzee Ubwa yupo karibu yetu kila wakati.
Hatuna budi katika hilo. Hili jambo hatuna budi, tafute kwa siri.
Babu, babu, samahani babu yangu.
Bila samani mjukuu wangu.
Samahani mzee,
Bila samani mjukuu wangu.
naweza nikakuuliza?
Bila samani mjukuu wangu.
Sisi ni vijana tuliofungiwa na mzee Ubwa. Tuko chumba cha pili kutoka chako.
Sawa.
Tulihitaji kujinasua katika himaya yake. Tumekufuata wewe tukiamini wewe ni wa muda mrefu hapa. Labda unaweza ukatueleza kuhusu uchawi wa mzee Ubwa. Kidogo wewe mwenyeji hapa, unaweza labda ukatupa msaada. Tusaidie sisi vijana wako. Tumechoka kuishi kwenye mateso na manyanyaso makali. Tunakuomba mzee utusaidie.
Poleni vijana wangu, ila kutoka kwenye uchawi wa huyu mzee si rahisi. Uchawi wake ni mkubwa sana, nazungumza mimi. Mkijaribu kumfuatilia mutapoteza uhai wenu. Wanangu, ninachoambia mimi, acheni kumfuatilia. Hata mimi nilijaribu kumfuatilia nikashindwa.
Mzee,
Naam.
sisi tuko tayari. Wewe tuambie tu, maana tumechoka kukaa katika himaya yake. Tumekuwa tukiishi kwa mateso sana na manyanyaso na maumivu makali yasiyokuwa na mfano. Sisi bado ni vijana, tunahitaji kuwa na familia zetu. Tusaidie kwa hilo mzee.
Sawa, lakini uchawi wa mzee Ubwa uko kwenye usinga wake. Hakuna mtu wote anaweza kuufikia usinga wake.
Mzee, sisi tuko tayari. Wewe tuambie tu, usinga unapatikana wapi?
Sawa, kwa vile unataka kujua usinga wa Bwana Ubwa unapatikana kwenye shamba lake.
Sawa, tutaenda kufuata usinga na tutajikomboa.
Sawa, ni vizuri kama mtafanya hilo, tupo pamoja.
Sawa mzee, nashukuru sana kwa kuniambia. Mimi nitafuata ule usinga huo.
Sawa mjukuu wangu, nashukuru kwa hilo. Mungu akujalie.
Basi mimi nikuache ukapumzike mzee wangu.
Asante sana mjukuu wangu. Fika salama mjukuu wangu.
Shukrani sana.
Hii ndio nafasi yetu. Yatupaswa twende moja kwa moja, maana nimemuona hana usinga katika mikono yake.
Sawa, tusipoteze muda.
Kwa maelezo ya yule mzee alisema usinga unapatikana hapa.
Ndiyo mali, ili shamba ni kubwa, tutajua umefukiwa wapi.
Amiri, tutatafuta kila kona, kila eneo ili tuhakikishe usinga tunaupata.
Tuwe makini, maana yule mzee Ubwa ni hatari.
Tutakuwa makini, maana ndio njia pekee ya kufanya sisi tujikomboe katika mikono ya mzee Ubwa.
Hamwezi kutoka hapa. Nilijua mtakuwa na mawazo ya kutaka uhuru. Hii hamsikii, niliwaambieni hamwezi kutoka hapa.
Mzee Ubwa, tunahitaji kuwa huru. Tumechoka kukaa katika kifungo chako.
Mzee Ubwa, siri yako itavunjika, tutatoka katika kifungo hiki.
Kila jaribio mtakalolifanya litaleta maafa. Nengenekeni tu, mtauponza. Shirika
Namo Mkulungwa.
Misukule anasema anataka kutoroka, lakini hawana uwezo wowote na hawajui nguvu zangu.
Mzee Ubwa,
Una uhakika wajui lolote kuhusu nguvu zako? Na vipi wakijua? Usiwachukulie poa.
Shirika, uwezo na nguvu za usinga wa mzee Ubwa ndilo ufunguo wa kuwatoa wao.
Mzee Ubwa, wale ni vijana, wanauelewa na akili. Unaweza ukanipa nafasi ya kuwafuatilia?
Shirika, sawa kama itabidi.
Huu ndio wakati wetu Amiri, wa kupata usinga wa mzee Ubwa.
Ndio Omari, tunatakiwa kuwa makini Omari, tunatakiwa kuwa na subra. Alafu Omari, ni nani anayempa taarifa mzee Ubwa? Kila jambo tunalolifanya mzee Ubwa anajua.
Amiri, hiyo ndo maana ya uchawi. Kama aliweza kutubadilisha sisi kuwa misukule mpaka watu hawatuoni, atashindwa kujua unachokifanya wewe? Tuachane na hayo. Mimi na njaa, maana chakula jana tulichopewa sijashiba kabisa.
Kaza mtoto wa kiume wewe, kuna jela na gesti. Kaza, usiwaze kula wakati unajua kabisa tupo katika kifungo, unajua tupo katika sehemu ya hatari. Tunatakiwa kukaa tujinasue katika kifungo hiki. Unawaza kula kula tu muda wote, kula kula tu.
Amiri, kuna maisha baada ya kula na kuna kula baada ya maisha. Twende nyumbani tukale bwana, mimi na njaa.
Kuna gesti, kuna jela ndugu yangu.
Tunahitaji kuwa makini sana ili tusiweze kuingia katika hatari, maana kwa dalili ninayoiona sio nzuri.
Lakini Omari, lazima tuhakikishe tunajinasua katika mtego huu. Inabidi tuhakikishe tunapambana, tunatoka mahali hapa tulipo.
Ya, ni kweli, ila sio vipesi kama unavyofikiria. Kujinasua katika mtego huu itatuchukua muda kidogo.
Kikubwa ndo hicho Omari, tupambane tunavyopambana, tuhakikishe katika kifungo hichi cha mzee Ubwa tunatoka. Wewe unafikiria tutaendelea kukaa humu mpaka lini?
Tuachane nayo, ila mimi na njaa, chakula kile tunachopewa sijaridhika nacho.
Ndio maana nimekuambia Omari, hakikisha tuhakikishe tunapambana katika kifungo hiki, tunaondoka. Wewe unafikiria chakula hicho humu ndani atakayetuletea nani? Ni kupambana, tuhakikishe humu ndani tunaondoka.
Kama nilivyokuambia mwanzo, kilichobakia sasa hivi ni kupambana na sio vingine. Mpaka sasa nyumbani kwetu wanajua tumeshafariki.
Nguvu nilizokuwa nazo hakikisha zitabaki ndani ya mwili wangu, na nguvu za usinga nitahakikisha hazitatoka ndani ya mwili wangu. Nakenka muli so nigofenja ne ukwike afa ne upande nigofenja nilikihya afa khondio muntu yoyote ogolera abaila se ginyanene na hanya na daha khondio muntu mwingija ujogola bafa na daha uhiye muntu ogoleo nafa na daha.
Mzee,
Naam.
tumezunguka kila kona,
Kila pembe la shamba lake, lakini hatujafanikiwa kuona usinga wa mzee Ubwa.
Niliwaambieni vijana wangu, kuupata usinga wa mzee Ubwa ni kazi ngumu.
Sasa mzee, ni njia ipi tunaweza tukaifanya ili kupata usinga wa mzee Ubwa?
Uchawi wa mzee Ubwa si wa lele mama, yeye anautegemea sana, na mkiupata ndio itakuwa mwisho wa kifungo chenu.
Sasa mzee,
Naam.
tutapata wapi ufunguo wa kujifungua katika kifungo cha mzee Ubwa?
Usinga wa mzee Ubwa umejificha mahala pasipojulikana. Kwa macho ya kawaida huwezi kupajua, mjukuu wangu. Usinga wa Ubwa unahusiana na udhaifu wa uchawi wake. Kama mtaondoa hofu yenu, wajukuu zangu, mtapata njia.
Tutajaribu kushusha hofu zetu ili kutimiza malengo yetu. Amiri, Amiri, kuna habari mpya. Nimepata kidokezo juu ya mwisho wa usinga wa mzee Ubwa.
Hii ni muhimu wa mali, tutapata nafasi ya kutoka.
Hiyo ndiyo njia ya sisi kuondoka. Lazima tutashinda. Lazima tujue ukweli na tutatoka hapa. Hilo kaa ukilijua.
Wamekuwa na imani ya bure. Siwezi kulifumbia macho. Inabidi nishike hatamu.
Mzee, wanaweza kujua siri yako. Wanaonekana wana nguvu,
Wanaweza kujua, lakini hawana nguvu za kutosha kuweza kuiondosha.
lakini wanataka kujua kila kitu.
Wanajua kidogo, lakini sicho kilichokuwa cha muhimu. Tutazidi kutunza siri yangu.
Ubwa, kazi ya kuwafuatilia siwezi kuacha, nitawafuatilia.
Hamwezi kutoroka, na utawala wangu hauishi hivi hivi.
Utawala wako utavunjika tu na tutabaki kuwa huru.
Najua kweli nguvu zangu ziko katika usinga wangu, lakini mtakuwa na uwezo wa kutoka hapa? Sahauni, hapa hatoki mtu.
Tutapambana hadi mwisho ili kuhakikisha tunaharibu ufalme wako, maana ufalme wako umejaa manyanyaso na mateso makali yasiyokuwa na mfano. Tunahitaji kuondoka, tumechoka kutawaliwa, tunahitaji kuondoka. Amiri, mzee Ubwa anajua kila kitu kuhusu sisi, lakini tutashinda.
Lakini tunahitaji kutafuta njia nyingine. Nani atatusaidia?
Tusipopata msaada, tutakimbia,
Lakini hatuna nguvu za ziada.
tutaondoa hofu na tutashinda mtihani. Zingatia hilo Amiri, maana ndio njia pekee iliyobakia. Zimebaki siku chache sana Amiri, tutakatwa ulimi. Hapo ndipo mwisho wa kuonekana tena duniani sisi, na hatutaweza kuongea tena kama hivi tunavyoongea Amiri.
Unadhani watafanikiwa kwa njia hii? Nitawapa mateso mpaka watajua kuwa mimi ndio kiongozi wao.
Mzee, wanazidi kuwa na hamu ya kutaka kujua usinga. Je, utachukua hatua gani mzee?
Nitachukua hatua kali, nitawafanyisha kazi ngumu na nitawashindisha na njaa, na hawatakuwa na mawazo ya usinga.
Umepiga kama zombi hapo mzee. Lakini tutaweza kuwaweka chini, maana wanazidi kuwa na nguvu.
Tutafanya kila linalowezekana kwa njia zote. Hawana uwezo kwa sababu watakuwa wamedhoofu kutokana na mapigo ya nyuma, njaa, na pia tawapiga usembe kama kawaida. Kuna usembe mpya umekuja sasa hivi wa kisasa kutoka Kongo.
Mkulungwa, huo usembe au mkongo?
Kuna usembe mbaya sana umekuja, ukiumwaga hapa watu wanakuwa vichaa, wajinga, mtaa mzima nawapiga wale.
Mkulungwa unanikosha.
Tulia. Omari, kuja.
Mzee ananitia nini tena?
Nenda kamsikilize, huenda ana jambo jipya.
Anasumbua.
Naona mna haraka ya kutaka kujua ukweli, lakini hamjui kama huu ndio mwisho wenu.
Sisi tumekubali yote, ila tutahakikisha tunasambaratisha uchawi wako wote na tutabaki kuwa huru. Hilo liweke kichwani.
Haya, mimi ninatoka na kwenda kutafuta chakula. Hakikisha kile chumba chenye msukule mzee kinakuwa na ulinzi na ukiimarishe. Nasikia?
Tutashinda. Huu ndio mwanzo wa uhuru wetu.
Tutapigana na hakuna kurudi nyuma. Alafu mzee sikatoka, kwani tusimfuatilie tukajua usinga wake anaficha wapi?
Safi. Safi. Tufanye hivyo, huenda tukafanikiwa. Tusipoteze muda.
Mzee Ubwa,
Shirika
nimekuja na jambo moja. Nimekuja na huyu kijana tubadilishane. Nimuache huyu unipe mwingine, maana hayuko vizuri kwenye kazi zangu za shamba. Naomba unisaidie Mkulungwa.
Shirika jetu, mbona dhaifu sana msukule wenyewe?
Anajiwezaweza japo sio sana, ila kwa kazi zako za hapa ndani hawezi kushindwa.
Ataweza kweli kupambana na misukosuko na hekaheka za kazi zangu?
Ataweza, hawezi kuniangusha huyu. Nisaidie.
Sawa. Je, utakuja kurudisha baada ya kuwa umefanya naye shughuli au kutakuwa na makubaliano mengine?
Lazima nimrudishe Mkulungwa, ondoa shaka. Nikimaliza tu kumtumia basi nitamrejesha. Nisaidie mzee Ubwa.
Sawa. Omari. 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 Nimekuita hapa. Mwandae Amerika. Tamleta hapa. Taondoka kwa safari. Utachukua huo msukule. Utakuwa nayo. Haya, chukue mpeleke.
Mzee Ubwa,
Shirika.
una vijana mashababi wananifaa kabisa kwenye kazi zao. Ni mwendo wa kuwatumikisha tu, yaani unagusa achia twende kwao.
Amiri, Wakati ukiwa umeenda shamba, kuna kijana ameletwa na wanavodai wamekuja kufanya mabadilishano, wewe uondoke, yule abaki. Wanasema kuna kazi inabidi ukaifanye. Sasa sijajua watakutumia kwa muda gani, ila kaa ukijua mipango yetu iko pale pale. Hakikisha unavyoenda unarudi, ili tuweze kukamilisha kila tulichokipanga.
Sawa Omari, mimi naenda huko, wamekuja kunichukua. Hakikisha naona kuwepo makini kwenye kuutafuta usinga wa mzee Ubwa. Hasa tumekaa kwa muda mrefu sana hapa, inabidi tuhakikishe tunafanya jambo letu linaenda tunatoka. Kuwa makini sana, tusikae kwenye kilinge hichi kwa muda mrefu. Kuwa makini kwenye kuutafuta usinga. Mimi ninaenda, sijui nitakaporudi lini, ila siku ya kurudi mambo yanakaa sawa.
Safi sana, endelea kuwa na ujasiri huo huo, na hakikisha unavyoenda unarudi ukiwa salama, na usiwe mbishi, maana ukileta ubishi kinaweza kikakukuta kitu. Zingatia hilo Amiri.
Sawa Omari.
Tumekaa muda mrefu sana hapa, tuondoke.
Mzee Ubwa, Mkulungwa.
Oh. Jitu. Karibu.
Asante Mkulungwa. Mimi nimekuja na shida moja Mkulungwa.
Lakini mbona kama una mawazo sana na vipi?
Ni kweli na tatizo mzee. Mzee, yule msukule ulionipatia amefariki.
Ilikuwaje?
Nahisi itakuwa kazi mzee, maana toka nimchukue amefanya kazi masaa 24 bila kupumzika, na chakula kilikuwa kidogo pale nyumbani. Nahisi ndo sababu ya kupoteza maisha. Ila kila nikiangalia naona dalili yule kajiua mwenyewe mzee.
Bwana Jitu, wewe unatakaje?
Mzee Ubwa, mimi nilikuwa nina ombi moja. Nilikuwa naomba twende ukanisaidie kuuzika ule msukule. Alafu kama itawezekana nikuachie tu msukule wangu iwe kama fidia.
Sawa, nimekuelewa. Kinachotakiwa yafanyike yaliyoko mbele yetu. Pamoja.
Unaendelea na show. Kuna habari zimekuja hapa hivi punde, huenda zikakuhuzunisha sana. Amiri amekufa.
We unasema
Amiri amekufa.
Umemuua, si ndio? Imekuwa kwaje mpaka amekufa?
Okay. Yule bwana alikuja akamchukua Amiri, unakumbuka?
Wewe ongea, usianze kuniletea ngonjera hapa.
Yule bwana ameleta habari, Amiri amekufa.
Yaani inaweza inaanzaje anzaje ni mpaka amekufa?
Ni historia ndefu. Sasa kilichopo inabidi tuondoke, tufuatane, tukabebe mwili wa Amiri tuweze kuuzika. Haya, twende.
Ngoja kwanza. Yaani kumbe ulimtoa lengo lako uende ukamuue, si ndio?
Hapana, Amiri nilikuwa nampenda sana.
Siku zako zinahesabika.
Twende tukabebe mwili wa Amiri tuje tuzike.
Siku zako zinahesabika.
Twende. Haya, nyanyuka. Twende. Haraka, ongoza. Mfunike na kisha mbebe ukamzike.
Umetulia, unawaza utatoka vipi kwenye mikono ya mzee Ubwa eh? Kutoka hapa sio kazi ndogo kama unavyofikiria, ni kazi ngumu sana. Mimi nataka nikusaidie ili uweze kutoka hapa.
Wewe ni nani?
Mimi nataka nikusaidie kutoka hapa, nataka nikupambanie ili uweze kutoka hapa, kwa sababu hapa utoki kiurahisi.
Kwa hiyo wewe ulitakaje?
Ninachotaka nikutoe hapa, na kukutoa hapa kwangu mimi ni kazi rahisi. Nitakupa mbinu ya wewe kuupata usinga wa mzee Ubwa. Ukiupata usinga wa mzee Ubwa, basi hapa unatoka kwenye hiki kifungo, unatoka. Lakini bila hivyo usizani ni kazi rahisi. Kama jela hapo upo escape of Sobibor. Kutoka sio kazi ndogo, ila nikikusaidia kwangu mimi ni kazi ndogo na nyepesi.
Utaanzaje kunitoa hapa? Maana mzee Ubwa sio mtu wa kawaida na sio mtu wa mchezo. Hilo mimi nalijua, na wewe hilo kaa ukilitambua. Mzee Ubwa sio mtu wa kawaida, na hilo nalifahamu.
Mkulungwa,
Kitu
ni muda sasa umepita, haujatoa kafara. Huoni kama mambo yetu yatazofika? Yataenda kidogo kidogo, na hata mizimu inaweza ikakasirika. Na unajua mizimu ikikasirika pana kuwaje?
msukule uliochukua baada ya kuja kubadilishana na msukule wako ndio nilikuwa nimeuteua kafara la mwaka huu, lakini kwa sababu imetokea masuala mengine ambako ule msukule umekufia mikononi mwako, msukule ulioacha kwangu ndio nataka kutoa kafara. Kwa hiyo hilo lilolongea liko sahihi.
Mkulungwa, yule msukule wangu yule kalegea legea, mtoe yule msukule wako yule shababi, hata mizimu itafurahi. Mkulungwa,
Hapana, ule mkubwa ni kwa ajili ya shughuli zangu. Nitakapoutoa nitafeli shughuli zangu, nitatoa huu ambao uliokuwa dhaifu, hivyo tu, si vingine.
mzee Ubwa, ila mimi nilijaribu tu kukupa ushauri. Kama umeamua hivyo haina shida, uwe msukule kwa sasa ni wa kwako. Mimi acha niende kwenye majambo yangu mengine.
Ndio sawa Jitu.
Nitakulipa nini baada ya kunisaidia hili?
Shida yangu mimi ni usinga wa mzee Ubwa, maana nikiwa kwenye ulimwengu huu siruhusiwi kuushika ule usinga. Mwenye uwezo wa kuushika huku ni wewe.
Sawa, mimi niko tayari na kuahidi nitafanya kila kitu unachokitaka.
Na vipi ukikiuka makubaliano?
Kwa kuwa umeamua kunisaidia, siwezi kukeuka makubaliano mkuu. Nitafanya kama ulivyoniagiza, na nitakavyokuwa katika maumbile ya kibinadamu nitakutunzia usinga wako. Hilo ondoa shaka.
Angalia pale, unaweza kwenda kuchukua.
Mkuu, usinga wako huu hapa,
Kazi nzuri, ila kama nilivyokuambia, mimi siruhusiwi kuushika huo usinga mpaka tukiwepo kwenye dunia ya kibinadamu. Umeiona hii njia? Hii njia utaenda nayo moja kwa moja mpaka utakuta mto. Utavuka huo mto, ila hakikisha kabla hujavuka usinga unagusa maji ya mto ndo uvuke. Ila huo usinga usipogusa mto utaendelea kuwa kwenye kifungo cha mzee Ubwa. Zingatia hilo na hakikisha hauvunji ahadi yetu. Hakikisha unanitunzia huo usinga.
kama ulivyoagiza. Nitafanya kila unachokitaka. Wacha mimi niwahi.
Una muda wa kupoteza. Mzee, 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 mzee Ubwa.
Jitu, nini tena Jitu?
Mzee, misukule wameweza kufanikiwa kupata usinga.
Wamefanikiwa kupata usinga? Una uhakika kweli unayoongea?
Na uhakika mzee.
Hapana, haiwezekani. No, hapana, haiwezekani, haiwezekani.
Kweli. Na uhakika mzee.
Haiwezekani. Twende huko huko, twende. Hey, Usinga! Usinga! Wapi Usinga? Jitu, Usinga ameenda wapi?
Sijui, sijui Mkulungwa.
Nani kachukua Usinga? Hey!
Atakuwa msukule wako.
Hey! Hey! Usinga! Wapi Usinga wako?
Sikiliza Mkulungwa.
Hey!
Twende kivulini.
Hey! Jitu! Usinga ameenda wapi Jitu?
Mkulungwa, tulia.
Usinga wangu! Nani kachukua usinga?
Mkulungwa
Jitu, msinga! Wapi usinga jitu?
atakuwa yule msukule wako, msukule wako.
Hapana. Jitu, usinga jitu.
Atakuwa msukule wako Mkulungwa.
Jitu. Nakufa. Lakini nitarudi.
Mkulungwa, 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 Mzee Ugwa, Mzee Ugwa, Mzee Ugwa. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Wakati wangu sasa.
Rudisha usinga wangu. Rudisha usinga wangu. Rudisha usinga wangu.
Nimerudi tena.